Msanii wenu muongo apunguze. Msanii wenu muongo apunguze. Toka kimesimama kiama, imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama, huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Sahau.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
E bwana, mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui ameamua kumchana Mwijaku baada ya kuiponda Zuwena ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Wengi mnafahamu siku ya jana mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia ngoma yake ya Zuwena, lakini baada tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kuachia ngoma ya Zuwena, alijitokeza Mwijaku ama DC wa Instagram na kuiponda ngoma hiyo ya Zuwena ya Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz ameishiwa mipango. Lakini pia Mwijaku alisema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi hafai kuwa mwanamuziki ila anafaa kuwa mwigizaji wa Bongo Movie, kitu ambacho kilishangaza mashabiki na wadau mbalimbali baada tu ya Mwijaku kumsema Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz ameishiwa kwenye muziki, hana mipango wala hana kitu chochote ambacho anakifanya kwenye muziki zaidi tu ya kukopi nyimbo za watu na kujifanya yeye anaachia ngoma, kumbe ngoma ni za watu wengine. Sasa Rayvanny amejitokeza na kusema kwamba kiukweli mtu ambaye hafanyi muziki, mtu ambaye ni chawa, leo hii anajitokeza kuponda wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unamponda mwanamuziki ambaye anasaidia wanyonge, mwanamuziki ambaye amekomboa vijana wengi sana. Yaani unamponda mwanamuziki ambaye amefuta matongotongo vijana wengi sana ambao walikosa mwelekeo kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa mfano Harmonize alikosa mwelekeo kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini kwa upendo wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Diamond Platnumz aliamua kujitokeza na kumsaidia mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wake ambao anaofanya hadi leo hii Harmonize anajulikana kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia Rayvanny anasema kwamba kiukweli hata yeye hapo alipofika ni kwa sababu ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa anapokuwa anajitokeza mtu kama Mwijaku chawa tu anaanza kuponda watu ambao wanasaidia watu, ni kitu ambacho sio kizuri. Ni vyema wasanii kwa wasanii kukosoana, sio chawa kumkosoa mwanamuziki. Yaani mtu ambaye hafanyi muziki anamkosoa mtu ambaye anafanya muziki. Lakini baada tu ya Rayvanny kumchana Mwijaku, nimeona pale kuna comment ya BABALEVO anasema kwamba kiukweli Mwijaku anatakiwa afukuzwe kabisa Wasafi kwa sababu Diamond Platnumz aliamua kumpa kazi Mwijaku, lakini Mwijaku muda mwingi sana anamtukana Diamond Platnumz, muda mwingi sana Mwijaku anamchana Diamond Platnumz, yani kila kukicha Mwijaku ni kumchana Diamond Platnumz, kitu ambacho hakipendezi, kitu ambacho hakifurahishi hata mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa Mwijaku. Diamond Platnumz kwa moyo wake wa upendo aliamua kumpa ubalozi Mwijaku, yani mtu ambaye umemsaidia ndio huyo mtu ambaye anakutukana kila siku. Kwa hiyo BABALEVO amempongeza Rayvanny kumchana Mwijaku, lakini pia BABALEVO anasema kwamba ni vyema Mwijaku afukuzwe kazi Wasafi. Unamtukana bosi wako kila itwapo leo. Unamtukana bosi wako ambaye anakusaidia vitu vingi, kitu ambacho hakipendezi wala hakifurahishi mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanafuatilia harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli Rayvanny umefanya jambo jema sana kumkosoa Mwijaku, kumchana Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao ambaye amesaidia vijana wengi sana kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia wapo watu wazima, wapo walemavu mbalimbali ambao wanajivunia uwepo wa Diamond Platnumz kwenye game kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye amesaidia vijana wengi sana wasiojiweza na wanaojiweza wamesaidiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa hapo Juma Lokole naye amempongeza Rayvanny kumchana Mwijaku kwamba Mwijaku sio vyema kumtukana Diamond Platnumz kila siku mtandaoni. Wengi mnafahamu Mwijaku alimpa Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz ni mwambino.
Na watu hawaelewi nini maana ya Mwambino. Hilo ndio jina jipya ambalo Mwijaku alimpa Diamond Platnumz kwamba yeye Diamond Platnumz ni Mwambino. Umeona kitu ambacho kinazidi kushangaza watu wengi sana, kwa nini Mwijaku anamwandama Diamond Platnumz kwenye muziki wake. Lakini pia nimeona kuna comment pale ya mwanadada Zuchu anasema kwamba kiukweli Mwijaku anafanya makosa makubwa sana kumchafua Diamond Platnumz kila siku kwenye mitandao. Mashabiki wanaona, wadau mbalimbali wanaona, viongozi mbalimbali wanaona jinsi gani Mwijaku anavyomchafua Diamond Platnumz kwenye mitandao. Na ukiangalia mashabiki wa Diamond Platnumz, wanachukizwa sana na kitendo ambacho anakifanya Mwijaku kumchana Diamond Platnumz kila iitwapo leo. Lakini pia mashabiki wa Mwijaku wanasema kwamba kwa nini Mwijaku kila kukicha unamwandama, unamchana Diamond Platnumz? Diamond mwenyewe hajawahi kukujibu, Diamond mwenyewe hajawahi kukukosoa, hajawahi kukusema vibaya. Unaona kabisa kwamba Mwijaku anamtukana Diamond, unaona kabisa kwamba Mwijaku anamtukana Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hajawahi kumtukana nani? Mwijaku. Unaona kabisa hapo Diamond Platnumz anampa ajira Mwijaku, lakini Mwijaku huyo huyo anageuka anamtukana Diamond Platnumz kila kunapokucha, kila kukicha Mwijaku lazima amtukane Diamond Platnumz. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba yuko Dar es Salaam. Bakari anasema kwamba kiukweli Rayvanny umefanya jambo jema sana kumchana Mwijaku, kwa sababu Mwijaku ni mtu mzima lakini hajitambui. Japo Mwijaku muda mwingi sana anajisifia kwamba yeye ni msomi, yeye ana degree 2. Sasa mtu mwenye degree 2 anatukana watu mitandaoni. Hayo ni matumizi mabaya ya degree. Mtu mwenye degree anatukana watu ambao wanasaidia watu. Mtu mwenye degree anachafua watu mitandaoni. Sasa hayo ni matumizi mabaya ya degree zako ambazo unatamba nazo kila siku. Mi msomi, mi msomi, nina degree. Sasa mtu mwenye degree anatukana watu kila iitwapo leo. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Queen Darleen. Queen Darleen ambaye ni dada wa Diamond Platnumz anasema kwamba kiukweli kitu ambacho anakifanya Mwijaku kumpinga na kumkosoa Diamond Platnumz sio kitu kizuri. Ni vyema Mwijaku atafute njia nyingine ya kumkosoa ama kumsema Diamond Platnumz kwenye muziki wake ambao anaufanya. Huyo ni Queen Darleen, naye anasema kwamba hajapendezwa na tabia mbalimbali za Mwijaku kumchana Diamond Platnumz kwenye muziki wake. Japo ngoma ya Zuwena ni ngoma ambayo ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8 ama 10. Unaona kabisa kwamba ngoma ya Zuwena ni ngoma ambayo imeenda viral kweli kweli, mashabiki, wadau mbalimbali wanazidi kumpongeza Diamond Platnumz kwa ngoma hii ya Zuwena. Japo ngoma hii ya Zuwena inasemekana kwamba ngoma Diamond Platnumz ameikopi, na mtu ambaye analalamika kwamba Diamond amekopi hii ngoma ni Mwijaku peke yake. Yaani hakuna mtu mwingine ambaye anasema kwamba Diamond Platnumz amekopi ngoma hii ya Zuwena, zaidi tu ni Mwijaku DC wa Instagram ndiye amevalia njuga kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anakopi nyimbo za watu. Sasa Rayvanny anasema kwamba yeye kama rais wa Next Level, yeye kama rais wa Next Level Music anasema kwamba hajapendezwa wala hajafurahishwa na tabia za Mwijaku kuendelea kumchafua Diamond Platnumz kwenye mitandao. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada tu ya Rayvanny kumchana Mwijaku kwamba Mwijaku ni vyema afanye harakati zake, Mwijaku ni vyema aangalie mipango yake na familia yake, sio kila kukicha Mwijaku ni kumchana tu Diamond Platnumz. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, unazungumziaje Rayvanny Vanny Boy Chui kumchana Mwijaku DC wa Instagram? Kwa mara ya kwanza kabisa amechanwa na ameonywa na Rayvanny kwamba Mwijaku fanya mambo yako, Mwijaku angalia mikakati yako, achana kabisa na mambo ya kumsema ama kumchafua Diamond Platnumz. Kila kukicha Mwijaku ni kumchana tu Diamond Platnumz. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kama uko pamoja na Rayvanny, lakini pia kama mtazamaji na wewe hujapendezwa na tabia za Mwijaku, unaweza kuachia comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.